Bashir. Bashir.
Ndio.
Hebu njoo kidogo.
Na?
Njoo.
Unasemaje bosi?
Nimekuita nakwambia mimi naondoka kama likizo ya wiki 2 hivi sitakuwepo.
Unaondoka unaenda wapi?
Kuna dharura nimepata, naenda kidogo, lakini ndani ya wiki 2 nitakuwa nimerudi.
Okay, vipi kama mtu akikutafuta?
Mtu akinitafuta mwambie nipo safarini, ila nitarudi. Najua ndani ya wiki 2 hizi sidhani kama kuna mtu atanitafuta, maana mtu wa maana anaenda kukutana naye.
Sawa, nimekusikia.
Kila maskini ana ndoto,
Si unajua majukumu yako yote?
Ndio.
Kila machozi yana mwisho.
Sawa, usipate kasoro yoyote ile. Hii boma nimekukabidhi wewe, najua hakuna mtu yeyote yule anaacha hapa.
Karim,
Sawa bosi, wewe jua kila kitu kipo sawa na nitakulindia boma lako.
Mungu hajawahi kuchelewa.
Sawa, naondoka.
Karim alikuwa maskini, kila siku akiteseka, akiomba nafasi, lakini watu wakimcheka. Chwea akasema huwezi kufika mbali, lakini Mungu akaandika kesho tofauti kabisa. Collins akasema endelea kupambana, akampa moyo asikubali kushindwa. Bashir akaona uaminifu moyoni, akafungua mlango wa mafanikio maishani. Leo unacheka mwenzako, kesho unaweza kumhitaji.
Kijana, habari?
Salama sana ndugu yangu.
Mbona umelala hapo wewe kijana? Ilhali naona tu wewe ni mtu mzuri, unaweza fanya kazi.
Yaani hata hizo kazi zenyewe ndo sina ndugu yangu. Kama unaweza kunisaidia na kazi yoyote basi nitashukuru sana.
Usijali kuhusu swala la kazi, kazi ipo, ila unaweza kubali hiyo kazi naweza kupea?
Kazi yoyote mi nitakubali tu, sichagui kazi mimi.
Kwa sababu kuna kazi mingi, lakini wewe kijana nimekuona umenifurahisha sana. Ningetaka sana ufanye kazi nyumbani kwangu.
Ndiyo, ila nakupataje sasa ndugu yangu unipe hiyo kazi? Kwa maana ninahitaji nalo sana.
Sawa kijana, venye umeongea mi nimekuelewa. Sasa hapa kuna namba yangu, utanitafuta alafu mi nitakuelekeza vile tutapatana, nitakuelekeza hadi nyumbani kwangu.
Sawa ndugu yangu, kama ni hivyo basi sawa, nitashukuru sana kama utanipa hiyo kazi.
Haya kijana, mi naondoka.
Sawa.
Yanageuka ghafla, usijivune kwa mali, usimdharau Karim kwa sababu ni maskini. Kesho anaweza kuwa juu kuliko ulipo leo. Chwea alijifunza maisha hubadilika. Heshimu kila mtu, hiyo ndiyo njia. Kevin na Derek walipanga kumwangusha, Dior akaleta tamaa ikamharibu Chwea. Bashir na Collins wakasimama na ukweli. Mwisho wa yote, haki ndiyo ilishinda. Fedha zikaja, Karim akasimama, hakusahau mateso aliyopitia na ari. Chwea akabaki bila chochote mikononi, akatambua kiburi hakijengi maisha. Kevin akatazama yote kwa mshangao, Derek akajuta mipango ya uovu, Dior akatoweka na pesa watu, lakini ukweli hauwezi kufichwa milele.
Eh! Naja, naja. Eh.
Ila aliniahidi muda wa majuma 2. Hebu nikaangalie.
Ni wewe, kesho ni mimi, usimdharau anayelea, kesho ndiye atakayekuinua.
Wewe ni nani? Na umefuata nini hapa?
Kaka, hata salamu hauna?
Salamu za nini? Hivi unajielewa na salamu? Wewe sema umefuata nini hapa?
Sawa, bosi wako nimemkuta.
Bosi? Bosi ndio mimi. Kwa hivyo ulikuwa unataka vipi?
Simaanishi wewe. Bosi mwenye nyumba yupo?
Bosi hayupo, lakini kwa sasa mimi ndio bosi.
Sawa, akija mwambie kuna mtu amemtafuta.
Sawa, nimekusikia. Lakini ujifunze kubisha nyumba za watu. Sijapendelea ulivyobisha nyumba hii.
Sawa kaka, ila ufikishe ujumbe.
Sawa, ujumbe ushafika. Lakini natumai umesikia nilivyokuambia. Sawa, ondoka. Fanya chako.
Kevin Dior, Collins, Derrick pamoja na Bashir, kila mmoja alipata somo la maisha. Upendo na heshima ndio utajiri wa kweli. Usimdharau mtu kwa hali aliyonayo. Maisha hubadilika bila taarifa. Leo ni chini, kesho ni juu. Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho. Kevin na Bashir, kila mmoja apatiwa maisha. Kweli usimdharau mtu kwa hali aliyonayo. Maisha hubadilika bila taarifa. Chwea, Kevin Dior, Collins, Derrick pamoja na Bashir. Simdharau.
Halo.
Halo kijana, mambo vipi?
Poa sana.
Au umefika wapi? Uko hapo getini?
Ndiyo, nipo hapa getini kwako.
Au unaweza ingia tu kwa sababu mlango uko wazi.
Haya, sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Oh. Kila maskini ana ndoto, kila machozi ana mwisho. Karim,
Huyu kwa naye afiki, muda ni huu unaelekea kuisha.
simama. Mungu hajawahi kuchelewa.
Sasa hivi bosi, ndo nimefika.
Salama sana kijana, karibu, unaweza keti.
Sawa, asante. Haya bosi, nimeitikia wito wako.
Na ndiyo kazi ipo kijana, lakini sasa hivi huwezi ingia.
Kwa nini bosi?
Sasa hivi muda umeenda na kuna vitu inabidi nikuwe nimekuonyesha katika hili boma langu ili unapoanza kazi ukuwe makini nazo.
Sawa bosi, nimekuelewa, ila ungenisaidia hata na nauli jamani, maana napoishi ni mbali sana na Sina nauli kabisa.
Sawa kijana, kuhusu swala la nauli, mi nitakupa. Mi nimejitolea kama msamaria mwema nikusaidie.
Sawa, nitashukuru sana kama utanisaidia na hiyo nauli, maana napoishi ni mbali sana. Nilikuwa nawaza nitafikaje bosi wangu.
Sawa, nauli hii hapa itakufikisha unapoenda,
Asante sana ndugu yangu, nashukuru.
lakini ukumbuke kesho kuwahi mapema. Kabla sijawahi kazini, nikuonyeshe mazingira ya hapa kwangu.
Haya bosi, nitawahi.
Sasa kijana.
Haya bosi, mi naomba kuondoka, ila nakuahidi kesho nitawahi mapema sana.
Ni sawa kijana, huu unaweza ondoka, lakini kumbuka kesho kuwahi mapema.
Haya sawa.
Tembea njia za vumbi, akiwa hana hata wa kumjali.
Haya.
Chwea akasema, huyo wezi, akamdharau mbele ya kila mtu. Kevin na Collins wakacheka kwa sauti. Bashir akaona moyo wenye ukweli. Dickson akasimama pembeni yake akasema, usiogope, ipo siku utafanikiwa, usikate tamaa, machozi yatapita. Leo ni giza, kesho ni mwanga. Ndoto ya maskini haitakufa kamwe. Karim atasimama juu ya dharau zote. Dickson rafiki wa kweli.
Naja. Ah, kijana, kumbe ni wewe. Ah, sasa kijana umefika.
Ndiyo, nimejaribu kuwahi niwezavyo. Natumai sijachelewa.
Ndiyo, hujachelewa. Umefika muda mwafaka zaidi. Hata masaa yangu ya kazi bado.
Sawa kama ni hivyo. Sasa si ungenipanga tu kabisa kabisa kazi nijue nafanya nini.
Ni sawa. Eka hapa vitu vyako, alafu uenda hapo nyuma kuna maji ukaoge. Nimekuwekea mavazi yako hapa ndani ukuje ukabadilishe.
Karim peke yake Chwea.
Sawa bosi, nimesikia. Acha nikaoge alafu.
Kiburi si maisha, kesho unaweza kuhitaji msaada. Usimdharau maskini leo, kwenda kesho akawa tajiri kuliko wewe. Envila kafika na karatasi mkononi, madeni yako yamefika mwisho. Akapokonya Chwea nyumba na magari,
Vipi bosi? Mi ndo nishamaliza kuoga jamani.
utajiri wake ukabaki historia. Mboka Doba akaahidi kumpa mkopo, lakini mwisho akasema siwezi. Chwea akabaki peke yake, hakuna
Akijana umemaliza kuoga?
Nishamaliza. Sasa ungenipanga hizo kazi nianze tu moja kwa moja.
Ni sawa.
marafiki ya pesa wakatoka Karima kufurahia mateso yake,
Kazi ya kwanza ni kufagia fagia hapa na kuokota takataka kidogo hapo uwanjani.
Sawa, nimekuelewa. Kuna kazi ingine labda naweza kufanya?
akaendelea kutafuta mafanikio.
Sasa twende nikuonyeshe kazi nyingine.
Sawa, tuondoke.
Bashir akasema uaminifu una thamani kuliko fedha. Dickson akasema nilijua ipo siku utafanikiwa. Karim akasema nitasamehe.
Sasa hapa ndo kuna kazi yako asili kamili.
Wewe ndio utakuwa mlinzi wa hii geti.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Yeyote atakayeingia hapa na kutoka, inabidi ujue ni nani, ili kuimarisha usalama wa hili boma langu.
Karim, shujaa wa
Sawa bosi, nimekuelewa.
Umenielewa kijana?
maskini.
Ndio.
Sawa, wewe fanya kazi vizuri.
Jackson, rafiki wa kweli.
Ukifanya kazi vizuri nitakuongeza mshahara.
Nitashukuru sana bosi. Niongeza mshahara?
Bashir,
Ah, nitashukuru sana.
mwalimu wa mafanikio.
Sasa bidii kwako kijana.
Sawa.
Haya. Maana mi naona muda wangu wa kazi umefika.
Chwea, kiburi kimekuangusha.
Acha mi niwahi kazini. Ulinde boma salama kijana.
Emvila, madeni hayana mchezo.
Sawa bosi.
Mboka doba, ahadi zisizotimizwa zinauma. Kevin Collins, msicheke maisha ya giza.
Ah,
Ndoto ya maskini.
nashukuru sana kwa hii kazi.
Leo ni maskini,
Kwa hakika nitaifanya kwa nguvu sana.
kesho ni tajiri. Mungu hubadilisha maisha.
Mbona chumba halisi hiki? Kiwe changu tu hiki.
Usimdharau maskini kwa sababu kesho yake hujui.
Maana nimezoea kusikia ule ujoto joto wa nyumba hii. Hapa nitafaidi kweli.
Karim alikuwa maskini, kila siku akiteseka, akiomba nafasi, lakini watu wakimcheka. Chwea akasema huwezi kufika mbali, lakini Mungu akaandika kesho tofauti kabisa. Collins akasema endelea kupambana, akampa moyo asikubali kushindwa. Bashir akaona uaminifu moyoni, akafungua mlango wa mafanikio maishani. Leo unacheka mwenzako, kesho unaweza kumhitaji. Maisha yanageuka ghafla, usijivune kwa mali. Usimdharau Karim kwa sababu ni maskini, kesho anaweza kuwa juu kuliko ulipo leo. Chwea alijifunza maisha hubadilika. Heshimu kila mtu, hiyo ndiyo njia. Kevin na Derek walipanga kumwangusha, Dior akaleta tamaa ikamharibu Chwea. Bashir na Collins wakasimama na ukweli. Mwisho wa yote, haki ndiyo ilishinda. Fedha zikaja, Karim akasimama, hakusahau mateso aliyopitia na ari. Chwea akabaki bila chochote mikononi, akatambua kiburi hakijengi maisha. Kevin akatazama yote kwa mshangao, Derek akajuta mipango ya uovu, Dior akatoweka na pesa watu, lakini ukweli hauwezi kufichwa milele. Ni wewe, kesho ni mimi, usimdharau anayelea, kesho ndiye atakaye kuinua. Karim, Chwea, Kevin, Dior, Collins, Derek pamoja na Bashir, kila mmoja alipata somo la maisha. Upendo na heshima ndio utajiri wa kweli. Usimdharau mtu kwa hali aliyonayo. Maisha hubadilika bila taarifa. Leo ni chini, kesho ni juu. Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho. Kevin, Maana kesho hujui nani atakuwa juu.